Wazee tialala, warembo hai, wamama mwe. Asanteni sana. Jambo la kwanza ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Baba ndiye daktari ambaye anatibu magonjwa yote yanayotatiza Wakenya wote. Ugonjwa ya kazi, baba ndiye anatibu. Ugonjwa ya kukosa pesa kama vijana, baba ndiye anatibu. Na kwa hiyo baba ndiye ataleta, na kila youth, kila mama, kila mbaba katika familia atapewa shilingi 6,000 kila mwezi bila hata kwenda kazi. Ugonjwa ya kuiba mashamba kama Arap Mashamba Ruto, baba ndiye atatibu. Ugonjwa ya kuiba pesa ya Wakenya, baba ndiye atatibu. Na hii mambo ya wilbaro, wenzangu mko hapa vijana, hakuna tofauti yangu na nyinyi. Hata nyinyi mnaweza kuwa hapa kama wajumbe, lakini anayewaletea wilbaro hapa ni mshenzi, sio mshenzi? Ni mpuzi, sio mpuzi? Ni fala, siye fala? Sasa utaendesha wilbaro mpaka lini ili ukuje kuwe mjumbe kama babu? Hapa vijana wana shida. Kijana hana pesa. Kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana ria, vijana tibim. Na hii wilbaro ukiendesha zaidi kwa masiku 3 peke yake mfululizo, mkono itakuwa mgumu zaidi. Ukienda nyumbani, ukishika bibi, bibi atakuuliza, "Jamani, unanishika ama unanikanyaga?" Kwa hivyo hata wilbaro inaharibu ndoa. Mimi nawaambia Wakenya, msikubali hata kidogo kufuata Ruto. Huyo jamaa ndiye amekuweka hapo chini, anakuambia atakutoa chini. Hebu angalia juu, anakupeleka huko juu, anataka kupeleka mbinguni. Tunataka hapa chini ndiyo kazi ikuje, hapa chini ndiyo maji iletwe, hapa chini ndiyo viwanda ziletwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.